Ambapo sasa hivi inajulikana kama JKCI Dar Group kwa ajili ya kukagua utoaji wa huduma, lakini pia kupokea taarifa ya utoaji wa huduma na mwelekeo wa hospitali hii. Nimshukuru sana Dr. Kisenge kwa taarifa yake nzuri kuhusu huduma zinazotolewa katika hospitali yetu, lakini pia nimefurahi kuona wao wamejipangaje kuhakikisha hospitali hii inatoa huduma bora. Ndugu zangu wanahabari na Watanzania kwa ujumla, niseme kwamba hospitali hii ya Dar Group ilikuwa hospitali ambayo imejengwa kwa ajili ya wafanyakazi kutoa huduma za afya kwa wafanyakazi wa viwandani. Walianza kuiendesha watu wa mambo ya vyama vya wafanyakazi, ikasajiliwa kama taasisi ya umma na ikawa inasimamiwa na msajili wa hazina, Wizara ya Afya. Lakini mwezi Novemba 2022 serikali kupitia Wizara ya Fedha kupitia msajili wa hazina walifanya uamuzi wa kuichukua hospitali hii na kuitupa sisi Wizara ya Afya ili tuweze kuisimamia na kuiendesha. Na ni kwa sababu ya changamoto ambazo zilikuwepo pia katika uendeshaji wa hospitali hii. Inaonekana kuna share, lakini kulikuwa na changamoto mbili tatu za kiutendaji. Nami kwa mamlaka yangu ambayo nimekabidhiwa kama waziri wa afya, nilijitafakari sana niwape kina nani hospitali hii. Je, tuifanye kuwa hospitali ya rufaa ya kanda ya Dar es Salaam? Kwa sababu Dar es Salaam tuna hospitali za rufaa za mikoa, tuna Mwananyamala, tuna Temeke na Amana, lakini hakuna hospitali ya rufaa ya kanda. Maana yake wanakwenda moja kwa moja taifa. Lakini hapana, nikaendelea kutafakari na kushauriana na wenzangu wizarani, tukaona kwamba kuna ongezeko kubwa la uhitaji wa matibabu ya moyo katika mkoa wa Dar es Salaam, lakini katika nchi yetu kwa ujumla. Na nilienda JKCI pale nikaona kuna msongamano mkubwa wa wagonjwa, wanafanya kazi kubwa na nzuri sana, lakini ukubwa wa tatizo hili la moyo unaongezeka siku hadi siku. Kwa hiyo nikaamua kufanya uamuzi kwamba hospitali hii sasa ninawapa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete ili waweze kuisimamia na kuiendesha. Na ninafurahi miezi miwili sijutii kabisa uamuzi wangu. Ndani ya miezi miwili nimeanza kuona mabadiliko makubwa sana katika utoaji huduma katika hospitali hii ya Dar Group. Kwa hiyo hongera sana Profesa Dr. Peter Kisenge, nimeshakuwa profesa, na timu yako kwa jinsi mlivyoichukua hii hospitali. Lakini nimeona yani spidi yenu ni kubwa kuliko mimi mwenyewe ambaye nimefanya haya maamuzi. Kwa hiyo nafurahi kuona kwamba idadi ya wagonjwa imeanza kuongezeka. Nimefurahi kwamba mmekuja tu mkaamua kurekebisha huduma za wagonjwa wa dharura. Kwa hiyo maelekezo yangu kwenu, sawa, hii hospitali nimeona kuna maternity, kuna wagonjwa wa jumla, kuna watoto, lakini nataka tujikite kwenye matibabu ya moyo. Tusitoke kwenye huduma za matibabu ya moyo. Na maamuzi ambayo nataka kuyafanya hapa iwe ni matibabu ya moyo ya watoto wenye umri wa chini ya miaka 15. Kwa hiyo mipango yote ambayo tutaenda nayo, nataka tuende na vision hiyo, kwamba mtu anajua hata hospitali hizi zinapoleta rufaa, if you are below 15 years, anajua na kupeleka JKCI Dar Group. Kama ni chini ya zaidi ya miaka 15 utakwenda JKCI makao makuu. Nimekuta neno JKCI Upanga, lakini sipendi hili neno. Kwa hiyo nimesema tutatumia JKCI makao makuu, JKCI HQ na JKCI Dar Group. Kwa hiyo hayo ndiyo maelekezo ambayo nataka kuyasisitiza.
Kwa hiyo tutafute, tutengeneze, nimeona mmeshatengeneza master plan. Tuweke mazingira mazuri ya kuvutia. Na kwa nini nataka hiki kiwe ni kituo cha umahiri wa matibabu? Hata wakiwa watu wazima wakija, sina shida. Lakini hii iko katikati. Watu wa Temeke watakuja, watu wanaotoka Ilala watakuja, watu wanaotoka mkoa Temeke, Ilala, Kinondoni, na wenyewe ni rahisi kufika hapa. Tunazungumzia tuna uwanja wa ndege. Kwa hiyo hata wagonjwa wale wa kutoka nje Komoro, tunataka tukafungue maeneo mengine. Juzi nilikuwa naongea na balozi wetu wa Zimbabwe, wa Tanzania nchini Zimbabwe, IGP mstaafu Sirro, ameniambia kwamba amefuatwa na watu wa Zimbabwe wanataka pia kuleta wagonjwa Tanzania.
Simon Sirro, Simon Sirro.
Kwa hiyo ina maana tutaifanya pia hospitali. Kwa hiyo nasema nataka mjikite kwa watoto, lakini pia mnaweza mkafanya matibabu ya moyo kwa watu wazima. Kwa hiyo ndio nataka msiondoke huko. Hata hivyo, siwakatazi kutoa supportive services, siwakatazi kutoa huduma za matibabu, supportive services shirikishi, kwa sababu mtu anaweza akaja, mgonjwa wa moyo anaweza akaja na kichwa, anaweza akaja na homa, anaweza akaja kujisikia vibaya.
Shirikishi. Pneumonia.
Kwa hiyo bado tunaweza hizi huduma shirikishi zikaendelea kutolewa kwa wajawazito, kwa watu wa viwandani pia, maana tusitoke pia kuacha ile legacy. Na ndio maana nimefurahi kwamba hamjaua jina la hospitali Dar Group. Dar Group ibaki, lakini tunaongeza JKCI Dar Group, sawa. Kwa hiyo huduma shirikishi ziendelee kutolewa. Kwa hiyo maana yake hata katika mpango wenu wa watumishi, naomba sana mjikite kwenye cardiovascular services, sawa? Cardiovascular services, matibabu ya moyo. Kama ni matibabu ya moyo ya kina mama wajawazito, sawa. Kama ni matibabu ya moyo ya watoto, sawa. Lakini mimi ya watoto nataka nilete hapa kwa sababu pale Muhimbili kuna msongamano mkubwa sana.
Pako finyu, pako finyu.
Kwa hiyo hili ndio kubwa, lakini kipekee nimefurahi kuwaona nyie wenyewe tayari mmeshajiongeza, kwamba wakati mimi naenda kujipanga na wenzangu wizarani tutafute fedha ya kuweka hili jengo mawili au moja, mmeshakuja na mchoro wenu. Hongera sana, lakini mmeenda mbali, mmesema waziri, sisi tuna bilioni 2, wewe una shilingi ngapi? Hii attitude ni nzuri sana, serious. Na nilikuwa namwambia CMO, natamani, sijui JKCI mna ushauri gani, natamani hospitali zote za serikali nchini zikawa na attitude na mindset ya JKCI. Kule ni kazi. JKCI usikii mgonjwa amedaiwa rushwa hata siku moja. Sijawahi katika maisha yangu ya miaka 6 kuwa waziri wa afya, wallahi wallahi wallahi, sijawahi hata siku moja kupata message au simu ya mwananchi akiniambia nimedaiwa rushwa JKCI. Lakini hospitali nyingine ni kitu cha kawaida. Kwenye hili Professor Doctor, nafurahi tumeona Janabi amefanya vizuri, ameiacha hospitali vizuri, lakini na mimi nashukuru Mheshimiwa Rais amekubali mapendekezo yetu, amekuteua wewe kwa sababu unaenda na spidi ile, na mimi naamini utafanya zaidi kama zaidi alivyofanya Profesa Janabi. Kwa hiyo tutakuja tuongee kuhusu JKCI ya Kisenge, lakini kwa kweli tunafurahi sana kuona jinsi mnavyokwenda. Yaani tunafurahi sana. Kwa hiyo Dar Group tunataka msije mkaharibu ile taswira ya Jakaya Kikwete Cardiac Institute. Sawa? Tuendeni nayo, taswira yao ni nzuri. Mimi malalamiko ya JKCI ninayoyapata, Mheshimiwa Waziri, gharama kubwa, nadaiwa milioni 1, nadaiwa milioni 2, nadaiwa milioni 3. Ndugu zangu, matibabu ni gharama. Na mimi nashukuru sana, tunategemea bunge litatupitishia mswada wetu wa bima ya afya kwa wote, bima ya afya kwa wote. Sasa ni Watanzania wenyewe watajipima kipi anapaswa kuwekeza katika vipaumbele vyake. Na katika maisha ya binadamu yoyote hakuna kitu muhimu kama afya. Afya, huwezi kufanya elimu, Huwezi kufanya ulinzi, huwezi kufanya jambo lolote bila afya bora. Kwa hiyo tukipitisha ile sheria hatutakuwa, kwa kweli mimi huruma hizi nawasumbua. Haya, msameheni, msameheni. Najisikia aibu kwa sababu nawabana mtoe huduma nzuri, lakini hapo hapo Watanzania wameshindwa, wananifuata waziri, maiti imezuiwa, maiti imezuiwa. Na mimi waziri wa afya siwezi kusema toeni, isitoke ibaki. Kwa hiyo naonea huruma, lakini niacheni nipitishe sheria ya bima ya afya. Tukipitisha sheria ya bima ya afya, kwa kweli hatutaoneana huruma. Wale wasio na uwezo tutawabainisha, tutawabainisha. Kwa sababu mimi nawaambia mpaka sasa hivi hatujaweka kiwango cha bima ya afya kwa wote, lakini kuna mahesabu yamefanyika, yanaweza ikafika kati ya 340,000, 360,000, hatujui. Tunaendelea sasa. Mtu apime 340,000 kwa watu 6 kwa mwaka, na nisubiri niwe na mgonjwa nilipe milioni 3, ipi rahisi? 340,000. Lakini pia tuna kiwango tunakijadili kuhusu huduma za msingi, kwamba utapata bima ya afya ya zahanati ya serikali, kituo cha afya cha serikali, hospitali ya wilaya ya serikali, huduma za afya msingi wanasema kati ya 66,000 60 hivi, hatujajua vizuri. Sasa mtu atapima nilipe 66 niishie kwenye hospitali ya wilaya, lakini utapata dawa zote zinazopaswa kutolewa kwenye hospitali ya wilaya, utapata vipimo vyote vinavyopaswa kutolewa katika hospitali ya wilaya. Au utoe 340,000, 360,000, ufike mpaka Jakaya Kikwete, ufike mpaka hapa Dar Group, ufike mpaka Moi, ufike hata Muhimbili. Kwa hiyo Watanzania watajipima. Na mimi kwenye hili naomba niseme, ndugu zangu watumishi wa afya, tutasimama kidete. Lazima Watanzania walione umuhimu wa kuwekeza kwenye afya zao, lazima. Kwa sababu hapa tunataka, tumeona mmeleta kule, mmeleta vifaa vingi tu, shilingi ngapi vile vifaa, maintenance, kuzitunza. Kwa hiyo mimi kwa kweli niseme sisi kama sekta ya afya hatuna ajenda nyingine, mimi na wenzangu wote wizarani, na nyie ndio ajenda ambayo tunataka muende nayo. Tuna ajenda kubwa mbili: bima ya afya kwa wote na ubora wa huduma. Ubora wa huduma, amesema vizuri mganga mkuu wa serikali, ni jinsi mgonjwa alivyopokelewa, ni jinsi mgonjwa alivyopata ushauri wa daktari, kwa sababu daktari, tunaenda kwenye kliniki zenu binafsi, tukienda kwenye kliniki zenu binafsi.
Pengine imepatiwa na waziri, mtakwenda kuyatekeleza vipi na katika kuhakikisha kwamba maslahi bora ya huduma kwa wagonjwa yanapatikana?
Sawa. Sawa. Mimi naitwa Dr. Peter Richard Kisenge, ni daktari bingwa magonjwa ya moyo, lakini vile vile ni mkurugenzi wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete. Siku ya leo Mheshimiwa Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amefika katika kituo cha Dar Group ambapo amekuja kutukabidhi hospitali rasmi ya Dar Group ili iweze kuendeshwa na taasisi hii ya moyo. Mheshimiwa Waziri ameweza kutupa maagizo kwamba angependa kwamba hii hospitali ya Dar Group ambapo kipindi cha nyuma kilikuwa inatumika kama kwa ajili ya kuwasaidia watu wa viwandani, eneo hili litatumika sasa kwa ajili ya matibabu ya moyo, na kwa sababu magonjwa ya moyo yamezidi kuongezeka na wagonjwa wanajazana sana pale katika tawi letu la headquarter la Jakaya Kikwete. Kwa hiyo waziri akaona ni vizuri sasa huduma hizi zisogezwe karibu ili wagonjwa wenye matatizo ya moyo waweze kupata huduma hii. Na tutakwenda kujenga jengo kubwa kabisa la moyo ambapo litakuwa linahudumia zaidi watoto, lakini na huduma zingine za magonjwa ya moyo zitakuwa zinaendelea hapa, hasa za watu wazima, na huduma zilizokuwepo hapa ndogo ndogo tutaziendeleza ili kuwasaidia, kwa sababu eneo hili ni eneo la viwanda. Tunawahakikishia wananchi kwamba watapata huduma hizi nzuri na zitaendelea hata sasa hivi wanaweza kuleta madaktari wagonjwa wakaja hapa, kwa sababu tumeshaweka madaktari bingwa wapo hapa wa moyo, na tumeleta vifaa vya zaidi ya shilingi milioni 500 tayari tumeshaviweka Kwenye emergency service tumeweka ventilator machine, tumeweka suction, tumeweka monitor na mambo mengi tumeweka. Madaktari wetu wamepata mafunzo yaliyobobea kabisa ya mambo ya emergency. Kwa hiyo tunaomba wananchi wote walioko hapa Temeke waje waweze kupata huduma wanapopata matatizo yoyote ya moyo.
Okay, asante. Kwa kumalizia pengine waziri pia amezungumzia masuala ya bima ya afya kwa yote. Kama mswada huo utapitishwa bungeni, utakuwa na tija gani hasa kwa wananchi?
Ndio. Naomba niombe ndugu wananchi kwamba bunge letu linakwenda kupitisha sheria ya bima ya afya kwa wote. Naomba wananchi mara hii sheria itakapopitishwa wajitokeze kwa wingi, kwa sababu matatizo ya moyo ni matatizo yenye gharama sana. Mgonjwa mwenye tatizo la mshipa wa moyo ambao umeziba inamgharimu mpaka milioni 6. Mtu anayetakiwa kufanyia upasuaji mkubwa wa moyo unagharimu mpaka milioni 15. Unapolipia bima yako ya afya ambayo kwa bajeti iliyowekwa ni karibu kwa mtu ni kama 75,000. Sasa compare 75,000 na milioni 15. 75,000 inaweza kukuokoa wewe just kwa kuilipia. Kwa hiyo tunaomba wananchi wajiunge na bima ya afya kwa wote itakapokuja.
Sasa. Sasa.
Naam.
Swali.
Let it go,